Utadhani wanafunzi hawa wa shule ya msingi ya Isilalei, kaunti ya Kajiado, wanapata raha kwa kuchezea jivu. La, ni hatua tu ya kupunguza athari za dudu manyoya ambao wamezuka kwenye maeneo ya Ilbilsil na Dalale Kutuk. Hali sawa ikishuhudiwa katika shule zingine tatu jirani ambazo ni Imanyat, Olomunyi na Olchorai. Zaidi ya wanafunzi 20 hawaendi shule. Tangu mwezi Machi, wadudu hawa wamezuka na uharibifu wao umekuwa bayana.
Hata wakati unafunza darasani inakuwa ngumu sana, kwa sababu watoto wengi wanajikuna mpaka wengine wanalia, sana sana hawa wa pre-unit wanajikuna, wanalia mpaka wanaenda nyumbani.
You find everybody's irritating when you're in classes, children are irritating, and even some not attending the classes because of the insects.
Inadaiwa kuwa wadudu hawa wamevamia kila mahali na hata wakifa manyoya yao yanasalia mchangani na husababisha uharibifu yanapopeperushwa na upepo yakigusana na ngozi ya binadamu.
Inakula mtoto mpaka mtoto anakuwa kama ule amewekwa mate na nyoka, inakuwa ni kama upele.
Rebecca Simon ni mmoja wa waathiriwa wa mdudu huyu mharibifu.
Ni kuingia tu kwa mtu, kiingia itaacha nini manyoya zake, alafu nasikia uchungu sana, unajikuna mpaka iwe ugonjwa kabisa.
Naona hata hawa waandishi ambao wametutembelea, naona hata hawa wanaanza kujikuna kuna, wengine hata wametoa nguo, na ni juu ya hiyo mdudu.
Dawa kamili kwa madhara ya wadudu hawa imesalia jambo la kukisiwa tu.
Weka dawa mingi, spiriti, poda, ile mafuta ingine ya kupakia ya ile sijui inaitwa nini, yellow si Vaseline. Taweka yote na usisikii.
Ziara yetu vijijini pia inabainisha uharibifu zaidi uliosababishwa na wadudu hawa. Munkai Olekilelu ambaye ni mkulima anakadiria hasara ya mazao yake ya mahindi. Wadudu hawa wakiwa katika hatua ya viwavi wamevamia mihindi. Wakati mmoja alilazimika kuhamia kwa rafikie kwa muda kutafuta hifadhi ili kukwepa kero la wadudu hawa.
Hata mimi juzi nimeenda usajiloni huko, nimeenda kwa Kotido nakaa wiki moja, sababu imesumbua sana.
Manyumba ya Kimasai ya sasa ile ya matope zinapitia mpaka kwa madirisha ndani.
Kila mtu nakula nasumbua hata usiku lali usiku.
Wito wao.
Hii ni mdudu ambao ni kati ya animals katika KWS. Kama kuna uwezekano KWS, kwa sababu hiyo ni mnyama, wajaribu namna kama wataweza kulipata dawa.
Wenyeji wanatumai kuwa hatua ya dharura itachukuliwa kuepushia madhara haya. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Wikendi.